Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Allah atakuwepo, hakuna kitakachoshindikana. Allah ni muweza wa kila kitu. Allah ni mshindi wa kila kitu. Allah ndiye mfalme wa kila kitu. Maisha yetu tukiyakabidhi kwa Allah, bila shaka tutakuwa na maisha yaliyokuwa bora. Ikhwatul iman, ndugu zangu wapendwa, tunaochangia imani ya kumwamini Allah vilivyo, tawakkalu ala Allahi wa fawwidu al-amra ilayhi fallahu subhanahu wa ta'ala kafin man tawakkala alayhi, Allahu kafi man tawakkala alayhi. Ndugu yangu Muislamu, mtegemeeni Allah ukweli wa kumtegemea, na mambo yenu yote mliokuwa nayo jaribuni kuyaelekeza kwa Allah. Mambo yenu yote mliokuwa nayo, kama ni mazito, kama ni mepesi, kama ni megumu, jaribu mambo yako kuyaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu subhanahu wa ta'ala, nataka kukuhakikishia kuwa Allah kafin man tawakkala alayhi, Allah atamtosha kila yule ambaye anayemtegemea. Allah subhanahu wa ta'ala atamtekelezea kila yule ambaye anayemkimbilia, kila yule ambaye aliyokuwa na matatizo, kila yule aliyokuwa na shida, akimtegemea Allah, akamwelekea Allah, akajiweka kwa Allah, Allah tabaraka wa taala yuko tayari kumwondolea matatizo yake, yuko tayari kumwondolea misukosuko yake, yuko tayari kumwondolea kila gumu ambalo alilokuwa nalo. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilihi, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu chake kitakatifu, kitabu ambacho hakina shaka, kitabu ambacho ni mwongozo kwa yule anayetaka kuongoka, kitabu ambacho kila atakayeshikamana nacho atafaulu hapa duniani, atafaulu kaburini, atafaulu akhera. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Ndugu yangu Muislam, tangazo hili Allah analitangaza ndani ya Qur'ani kwa yule aliyokuwa na masikio asikie, kwa yule aliyokuwa na imani aamini andiko hili. Allah anasema wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, yoyote yule atakayemtegemea Allah, yoyote yule atakayemtegemea Allah akawa na tatizo akarudi kwa Allah, akawa na shida akaenda kwa Allah, akawa na magumu ya aina yoyote ya kidunia, ya maisha, ya misukosuko, ya mabalaa, akajenga katika imani yake kuwa hakuna muweza isipokuwa Allah, akarudi kwa Allah. Allah anasema fahuwa hasbuhu, basi bila shaka Allah atamtekelezea, Allah atamtoshelezea, Allah atamuondolea hayo matatizo. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka akupe uhakika umjue Allah. Inawezekana ukawa na wasiwasi, inawezekana ukawa na mashaka na Allah. Allah anasema inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Allah subhanahu wa ta'ala yeye katika kila kitu ni muweza katika mambo, ana uwezo wa kuondoa lolote lile linalowasibu wanadamu, ana uwezo wa kuondoa lolote lile linalowapata wanadamu. Kwa sababu ya nini? Kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, kila kitu Allah amekikadiria, kila kitu Allah amekikadiria. Wanadamu mna matatizo gani? Mwanadamu una shida, una misukosuko gani? Mrudilie Allah, mtegemee Allah, mrudilie Allah, nenda kwa Allah, jibane kwa Allah.
Allah qadirun ala kulli shay'in, Allah ndiye muweza wa kila kitu. Wewe sio wa kwanza duniani. Haya matatizo uliyokuwa nayo unayoyafahamu yanayokusibu wewe mwenyewe binafsi, wewe sio wa kwanza na wala hautokuwa wa mwisho. Waliotangulia inawezekana walipata magumu zaidi ya haya uliyokuwa nayo. Waliotangulia inawezekana walipata misukosuko zaidi uliyokuwa nayo. Waliotangulia inawezekana walipata mabalaa zaidi uliyokuwa nayo. Lakini walipotoka walitoka katika matatizo katika njia gani? Waliyemtegemea Allah, Allah aliwaondolea matatizo yote waliokuwa nayo. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislam tunaochangia imani ya kumwamini Allah, atawakkulu ala Allahi, kumtegemea Allah, kuwa na imani ya kumtegemea Allah katika mambo yako ya kimazingira, katika mambo yako ya kimaisha, katika mambo yako ya kiibada, katika mambo yako ya kikazi, kumtegemea Allah sababun min asbabi izalati lkhawf, ni sababu katika sababu za kuondoa oga. Watu wanaoga wa maisha, watu wanaoga wa familia, watu wanaoga sawa na matokeo yanayokwenda yanatokea duniani. Watu wanaoga sawa na vituko vinavyokwenda vinatokea, leo hiki, kesho hiki, leo hiki, kesho hiki. Ukifungua kazi haziendi, ukifanya urafiki rafiki na kutapeli, ukirudia huku, watu wanakuwa na maisha ya oga. Sasa oga huu unaondolewa na nini? Oga huu unaondolewa na kumtegemea Allah. Ukimtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea, basi elewa huko kumtegemea Allah ni sababu katika sababu za kukuondolea hofu katika roho yako. Haya maisha tuliyokuwa nayo, hizi hali ambazo mnazoziona, mchana panafanana usiku, usiku hapaeleweki, unaamka haujui unaenda wapi, ukienda haujui kwamba utarudi, ukirudi haujui kwamba kesho utaenda. Mzuri anakuwa mbaya, mbaya anakuwa hivi, unayemtegemea ndo anakuwa adui. Maisha leo yanakuwa ni maisha hayaeleweki, hayaeleweki. Haya matatizo yataondolewa ndani ya roho zetu na kumtegemea Allah. Wewe sio wa kwanza na wala hautokuwa wa mwisho, wala nyinyi yanayowapata ndani ya nchi, yanayowasibu ndani ya nchi, sio kwamba nyinyi ndio wa kwanza ndani ya nchi kupata matatizo na kupata shida. Tatizo liko kwenu, hamjaelewa nani aliyokuwa na uwezo wa kuondoa matatizo, hamjaelewa mumkimbilie nani. Maadamu tungali na imani ya kumtegemea mwanadamu, basi elewa kwamba matatizo tungaliki nayo, lakini haya matatizo tukimwelewa aliyeumba, tukamwelewa aliye mwenye ardhi, tukamwelewa mwenye mbingu, tukarudia kwake, haya matatizo ni madogo na yataondolewa. Paliokuwa matatizo ndani ya roho yako, Allah atapabadili. Ndugu yangu Muislamu, adunia taduru. Waarabu wanasema dunia ni mzunguko, inazunguka. Inawezekana ndiyo matokeo ya dunia. Haya maisha unayoyaona leo, haya maisha yanayokupitia leo, kuna wenye kupata baba, kuna wenye kucheka, kuna wenye kunufaika. Kama gisi na wewe jana umenufaika, inawezekana huyu ni wakati wa wewe kusubiri kama alivyosubiri yule mwenzie aliyesubiri. Mwaka jana ulijenga, mwenzio hakujenga. Mwaka jana ulioa, mwenzio hakuoa. Inawezekana na yeye alikuwa na tamaa ya kuoa, lakini wakati haukumkubalia, lakini wewe umekukubalia. Sasa kwa hiyo inawezekana kwamba na leo ndiyo wakati wake wa yeye kupata, na wewe ndio wakati wako wa wewe kusubiri. Subiri, watawakkal ala Allah, na umtegemee Allah. Inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, Kuna kipindi kikifika atakuondolea kama alivyomuondolea na yeye, akakuweka kama alipomuweka. Maisha ni mabadilishano. Aliyokuwa juu kesho atakuwa chini, aliyokuwa chini kesho atakuwa juu, anayepata kesho atakosa, aliyekosa kesho atapata, anayecheka leo kesho atalia, anayelia leo kesho atacheka. Ndiyo maisha. Kwa hivyo matokeo yanapokwenda yanatokea, usisahau kwamba jana uliwahi kucheka, usisahau kwamba jana uliwahi kupata, usisahau kwamba hii nyumba unayelala ndani uliwahi kuijenga ukaitwa bosi. Sasa wakati wa mabadiliko umefikia, yule ambaye hakuitwa bosi aitwe bosi, na wewe uliyeitwa bosi ukaitwa chini ya bosi. Vumilia, umtegemee Allah.